CAF hawaja supply bado logo official za kutumiwa. Nimepewa taarifa kwa ajili ya kutumia kwenye nini hizi, sisi watu wa media, artwork na kila kitu, kwamba official logo ni hii, lakini kwenye kit kwa sababu ina size yake, inavyowekwa hapa shekhe, ina size yake.
Kwa hiyo wametoa wapi sasa?
Mimi sio download. Watu wameingia Google kwa sababu hapa kuna tangazo, niko bandika bandua, hapa kuna tangazo lingine. Tunalifichaje? Mtu kaenda kuchukua size ya kichwa changu hiki, kaenda kuprint, kaliweka hapa. Wallahi nimesikia aibu jana, ujue nyie, na bila haya, bila hiana wanaposti. Yaani wanafikiri wamefanya kitu cha maana, eti wanaposti kabisa eti. Yaani leo ukiliangalia tulishaanza kufumuka, ule mkaratasi, ule mstika. Hebu njoo, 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 njoo. Hebu angalia hii kitu. Hii ni sasa, hii ni logo mwaka jana. Ndio ilikuwa standard, vipimo wanakutumia size na kila kitu. Njoo. Geuka, geuka. Mbona hii size? Inafanana na ile dubasha. Liko hapa hadi hapa. Kweli jamani? Hivi ndio kweli? Ndio. Tena ndugu yangu. Jana. Haya, CAF wameruhusu main sponsor kukaa hapa. Taarifa watu hawasomi. Na kuwa na masio hata kufungua tu email hawawezi. Email kufungua hawawezi, hawasomi. Leo umetokea mgogoro mkubwa huko, wadhamini wanauliza mbona Yanga amekaa? Mbona sisi mmetutoa? Watu hawasomi, fuatilieni jamani. Jana nawaambia, wallahi jana wameanza kuomba, watuma email kwa CAF, bwana tunaomba na sisi bana tu change kidogo, mdhamini wetu akae, si email hatukusoma, si kweli. Kwa hiyo Sheikh Zuberi, tunafuata kile ambacho CAF wanatuelekeza. Sababu ukitumiwa logo unatumiwa na size yake, kipimo gani ukate uiweke.
Sio kwamba mlikosea.
Sasa ukiwa mtu akudownload, bwana nime download, unachukua mgazeti unaweka hapa. Mimi nawaambia fuatilieni, leo si ndio tunaongea hapa. Nipeni siku 4. Kwa sababu yale mabango yaliyowekwa, wallahi nawaapia, ukifua mara mbili imerudi jezi ya msimu. Ile stika zilizowekwa, zile stika, ukifua mara hizi jezi ya msimu imerudi. Kwa hiyo unakuwa nazo 8 ndani. Kwangu. Ila wachezaji na wao ni binadamu, wapo kwenye mitandao, wanasikiliza redio, wanaangalia TV, sio kwamba wanaishi jangwani, wanasikia na wao. Kwa hiyo wana wajibu na wao wa kwenda kupambana kwenye pitch kuiheshimisha timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo kundi lilipotoka tu, kila mtu alisema la kwake, na walimu wa timu zote mbili leo wamekiri hapa kwamba ni kundi la kifo. Lakini angalia ilivyozungumzwa hapa na ilivyozungumzwa hapa Tanzania wakati kundi limetoka. Angalia wa Morocco walivyozungumza hapa ugumu wa kundi kwa timu zote nne. Alafu kamtafute mtu mwingine tu Mtanzania ambaye alizungumza kwa timu zote tatu akaijumlisha na Yanga. Yaani kama Yanga tupo kwenye kundi hili kusaidia fundi. Unajua kusaidia fundi eh? Yaani malipo yanapita kwa fundi, fundi anakufikiria wewe. Sasa ni opinion za watu. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye pitch. Ndio maana nikasema aidha kulizungumzwa kwa dharau, kwa kebehi, lakini wenye wajibu wa kwenda kutuheshimisha ni wachezaji wetu, na wanajua jukumu lao kesho. Mamilioni ya Watanzania ambao ni mashabiki wa Yanga na ambao sio mashabiki wa Yanga, ambao ni wapenda mpira na ambao sio wapenda mpira. Maanake mechi ya kesho kwa ukubwa wake, hata kama wewe hujawahi hata siku moja kushabikia mpira, unashabikia labda cricket huko,
Ningependa kukuomba mzee wangu, kesho njoo mapema pale umuone Prince Dube mpya. Taifa ambazo tushacheza katika ardhi hii, na naamini kwamba wananchi wapo kote na vibe lake pia huwaga sehemu yote tunapocheza basi linakuwepo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na tunachoamini wananchi watajitokeza kwa wingi kuja kutupa sapoti na tutapata matokeo mazuri katika mchezo huu. Kwanza kikubwa ni kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, lakini timu kubwa inachotakiwa ni kupata matokeo, haijalishi imekuwa katika situation gani. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, lakini kuweza kupata matokeo mazuri. Nachoamini kesho tutapata matokeo mazuri na tutafanya vizuri katika mchezo huu.
Thank you. Do we have